Iran kumkamata Netanyahu haitoshi, ahukumiwe kifo. Kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei katika hotuba yake katika kikao cha wanajeshi nchi nzima amesema waranti ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa uhalifu wa kivita haitoshi, ni lazima hukumu yake ya kifo itolewe. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC hivi karibuni ilitoa hati kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na kiongozi wa kundi la Kipalestini la Hamas Mohammed Diab Ibrahim Al-Masri almaruf Deif kwa makosa ya uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita uliotendeka wakati wa vita inayoendelea baina ya Israel na Hamas. Ayatollah Khamenei kwa mara nyingine tena aliahidi katika hotuba yake hiyo kwamba utawala wa Kizayuni bila shaka utaangamizwa. Mamlaka za Iran hazitambui Israel na huitaja kuwa ni utawala wa Kizayuni. Katika miezi iliyopita, migogoro moja kwa moja ya kijeshi kati ya Iran na Israel imefikia kiwango ambacho haijawahi kushuhudiwa mara baada ya Israel kushambulia maeneo kadhaa ya kijeshi nchini Iran tarehe 5 Novemba mwaka 2024. Uvumi mwingi umeibuliwa kwenye vyombo vya habari kuhusu lini na jinsi gani Iran inaweza kujibu. Naam, kwa hayo na mengineo mengi unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na X ambayo zamani Twitter. Nami wakati wote ulikuwa Hashim Aman Jecha, unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii yote as Jecha Swahili, Instagram, Facebook, X. Nikutakie mwelezo siku njema, bye bye.